Speaker, Mr. Order himself. Ladies and gentlemen, hebu mpige makofi tumkaribishe Senator James Orengo.
Asante sana, Your Excellency, the Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, and Your Excellency, Governor wa Laikipia, ambao tumefanya kazi naye katika bunge. Na shukrani kubwa sana, tumefika hapa, tumelakiwa vizuri, na tutarudi na tutarudi. Mimi msiseme nimeleta mambo ya ukabila hapa. Msiseme hivyo kwa sababu kuna jambo nataka niseme. Na kwa sababu niko karibu na Mlima Kenya, siwezi kuisema mahali pengine, naweza kuisema hapa tu katika Mlima wa Kenya, ya kwamba nchi hii ya Kenya, jamii ya Wakikuyu mumetuletea yale ambao sisi kama watu ambao wamekomaa kisiasa, ile kitu naweza kusema ya kwamba ni heshima kubwa sana kwa nchi hii ya Kenya. Kwa sababu kama Wakikuyu in the year 48, 49, 51, 52, 53, kama hamungekuwa na wanaume ya kusimama kukutana na ana kwa ana na mkoloni, Kenya hii ingekuwa kama Zimbabwe, ingekuwa kama Mozambique, ingekuwa kama Angola na imekuwa kama Zaire. Kwa sababu hata South Africa, kwa sababu kuna matatizo, wana bendera lakini bado wana matatizo. Na mjue Wakikuyu ni wa biashara, si kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu walinyang'anywa mashamba. Na ukiwa Mkikuyu huwezi kupata kazi. Ukitaka kwenda mahali lazima uwe na pasi, ama ilikuwa inaitwa kipande. Hata siku hizi nasema Wakikuyu wa nani, wa polisi, muulize watu vitambulisho sana. Ati mtu hana kitambulisho. Kama kitambulisho hakuna, uliza serikali, hapana mwananchi. Nieleze huna kitambulisho kwa nini? Kwa hivyo hiyo heshima ndio nasema ya kwamba Raila Amolo Odinga yuko hapa, si kurudisha bendera ya Wakikuyu chini, lakini kuinua bendera ya Wakikuyu juu kwa ile kazi ambayo mmefanya. Na mjue Raila hawezi kuleta bendera ya Wakikuyu chini, ni kwa sababu wakati ya Kibaki tosha, Raila ndiye alisema Kibaki tosha, na akawa kwa serikali ya Kibaki bila Kibaki kupiga kelele ya kwamba wakifanya kazi na Raila, ya kwamba Raila alikuwa anaenda kando kando. Wamefanya kazi mpaka siku ya mwisho. Na ya pili, mjue ya kwamba Kenya hii wakati tulikuwa na shida mara ya pili, Wakikuyu wengine walijitokeza, watu kama Matiba, watu kama Rubia, watu kama JM Kariuki. Ni wakina nani hapa Kenya wangekubali kwenda na Rubia na Matiba katika gereza? Ni Wakenya gani? Raila ndiye alienda kule kwa gereza na Wakikuyu. Saa hizi kule kwetu kuna ndege moja anaitwa Oyundi. Hiyo ndege inangojea saa ile chakula iko tayari. Ukimwambia kwenda leta kuni, hawezi. Ukimwambia tengeza moto tupike chakula, hawezi. Lakini akiona nyama iko tayari, Oyundi anakuja sasa. Mimi nataka kuhimiza ya kwamba Raila anakuja na mfumo. Mfumo uwe na itikadi na sera. Bila mfumo, hata ulete maneno matamu na una sera vile Nderitu anayo hapa Laikipia, huwezi kujenga nchi. Nchi haijengwi na mkono. Sasa tunasema mambo ya ugatuzi tumeweka kwa sheria ndio ikaweza kufanya kazi. Moi alikuwa na kitu ambayo ilikuwa inaitwa District Focus for Rural Development.
Lakini ilikuwa haina utaratibu, haikufanya, lakini hii ingine tuliweka kwa sheria. Kwa hivyo mimi naomba wenzetu, na hii si ubaguzi, nakwambia Kenya hii ziwa ikikutana na mlima, nakwambia ziwa ikikutana na mlima, hii Kenya hii utaona itakuwa ni tofauti. Na mimi naomba Nderitu, nataka niije hapa siku moja ingine, baba nitume. Nimelala kwa polisi hapa mara mbili. Nilifungwa huko Ol Kalou, tulikuwa na Kiunjuri akaniwacha huko. Mimi naenda ndani na yeye akatoroka ameenda. Na nimelala hapa Nanyuki. Sasa mi siku hiyo, hii maneno ya vijana ambao wako hapa, mi nataka baba unitume hapa siku moja. Mimi ndio mtu ambao anajua mambo ya barabara hapa. Eh? Hii mambo ya barabara ya kukimbia na vijana naijua, nataka tujieleze vizuri tuone ya kwamba Kenya imeenda mbele. Kaparo, Speaker sir, wewe mpaka sasa ukisema Orengo order nasikia. Vile ulijitokeza kule nikusikia kule Kajiado, ukaeleza hapa leo mchana, tukiendelea kuhubiri hiyo maneno ya kwamba hatutaki ukora na wizi, Kenya itaamka. Na next year mimi nataka hata kama mimi nime retire, nisikie hata siku moja tu Raila huyu tumekimbia naye, hata yeye siku moja ashike Biblia. Mimi Raila Amolo Odinga. Asante sana, asante sana.
Haya, tumpigie makofi Senator James Orengo.
Tunafika kilele. Tunafika nini? Kilele ya mambo. Na nilisahau kuambia First Ladies in the house, mpigeni makofi. So, mimi nataka mjitayarishe. Na tunapojitayarisha, niseme hivi, nipendekeze. Mimi kama Ndiritu Muriithi, kwa niaba ya hao wanabiashara wa ndugu, biashara ndogo.